Kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania na kuletea Mbiu ya Kusini, na miongoni mwa habari tulizonazo juma hili ni pamoja na mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameweka jiwe la msingi la nyumba ya uchapaji. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania limehimizwa kuhakikisha kila kanisa mahalia linakuwa na shule ili kusaidia kueneza Injili kwa jamii. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 4,000 huko Papua New Guinea pamoja na visiwa vya Solomoni wamekusanyika kuadhimisha karne moja ya historia, huduma na utamaduni wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa Abahambi Voice watoa wimbo mpya. Naam, hujambo na karibu katika taarifa ya habari kutoka Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mimi ni Mbonea Daniel. Mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameweka jiwe la msingi katika nyumba ya uchapaji mjini Morogoro. Tupate taarifa zaidi.
Tunapoweka jiwe la msingi hivi ni jambo jema sana, maana ni mwanzo tu kwa ajili ya tukio kubwa ama mwanzo wa project kubwa, lakini jiwe la msingi ambalo litakuwa na maana sana kwako kama msafiri wa kwenda mbinguni ni lile ambalo Yesu anaweka katika moyo wako, ambalo yeye anajua namna ya kuweka, maana ni jiwe la tabia njema ambayo ndio inahitajika kwa wasafiri wote wa kwenda mbinguni.
Kwa sababu ya uhitaji wa kupata jengo jipya kubwa na limeshakadiriwa linakuwa na urefu wa kama mita 160 hivi, ambalo litaweka mashine zote za muhimu na ofisi zitakuwepo humo pamoja na mashine za aina zote kuanzia kuchapa mpaka kufanya binding zake. Na gharama ambazo nimewaambia kwa habari ya ujenzi tu inachukua zaidi ya bilioni 3. Na hivyo basi kuanzia sasa unaposikia taarifa hii, basi unaweza ukatoa sadaka yako. Tutatoa utaratibu maalum kupitia mitandao ya kijamii ambapo akaunti maalum zitatolewa pamoja na lipa namba katika mitandao ya fedha na ya simu, ili kila mtu aweze kuwa na uhuru wa kumtolea Mungu sadaka hiyo ambayo itakuwa imebariki kazi ya Mungu. Bwana akubariki sana. Ninakualika katika mbaraka huu wa kumtolea Mungu sadaka yake maalum itakayosaidia ujenzi wa kiwanda cha kazi ya Mungu. Bwana akubariki sana.
Leo tumekuwa na siku maalumu ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda chetu cha Ufunuo. Kwa kweli nimekuwa ni hitaji la muda mrefu kwamba tuwe na kiwanda cha uchapishaji katika eneo hili, na kwa hakika Mungu ametenda na sasa njozi inaenda kutimia. Kwa ujumla tunashukuru na tunazidi kuomba Mungu atusaidie ili tushiriki huu mradi uweze kufanikiwa. Mradi huu unahitaji fedha nyingi na inahitaji maombi mengi vile vile, ili kazi hii na njozi ambayo Mungu ameianzisha katika Tanzania uweze kufikia na watu wengi waweze kupata ujumbe kupitia machapisho mbalimbali yanatolewa na kiwanda hiki.
Tunamshukuru Mungu kwa mpango huo waliokuwa wameleta na mameneja waliokuwepo toka mimi nilikuja kwa mameneja wale wazungu na mpaka huyu meneja ambaye kwa sasa hivi yupo na mimi nilikuwepo, nimestaafu mikononi mwake. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa jambo hili zuri, na ndio maana hata waliponikaribisha nilifurahia sana.
Kuwapongeza viongozi wetu wa kanisa la Waadventista wa Sabato haswa katika Union yetu ya Kusini mwa Tanzania na Tanzania kwa ujumla, na viongozi wa Ufunuo Publishing House kwa ndoto hii au njozi hii njema kwa ajili ya maendeleo ya kanisa hili. Nategemea kwamba Mungu amekuwa akiongoza katika kukuza maendeleo ya kanisa. Nategemea kwa hili jengo linalojengwa siku ya leo ambalo limezinduliwa litakuwa msaada mkubwa kwa kanisa kwa ajili ya kueneza kazi ya Mungu.
Mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni ili kupata taarifa zaidi, lakini pia kutoa maoni katika akaunti zetu zinazoonekana hapo kwenye runinga yako.
Tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari mtazamaji, na hivi sasa tutupie macho katika habari zingine zilizotufikia kwenye dawati letu la habari juma hili. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania limehimizwa kuhakikisha kila kanisa mahalia linakuwa na shule ili kusaidia kueneza Injili kwa jamii. Mngereza Mtambo ameandaa taarifa ifuatayo.
Maneno hayo yamesemwa na Dr. Devota Shimbe, mkurugenzi wa idara ya elimu wa Union ya Mission ya Kusini mwa Tanzania, wakati wa kongamano la elimu linaloendelea katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC.
Mshiriki mmoja mmoja anaweza kushiriki katika utume kwa kumsomesha mtoto mmoja anayetoka katika mazingira magumu, ili atakapokutana na Yesu katika shule aweze kuwa na maisha tofauti siku za usoni, kwa ajili ya faida yake ya maisha ya dunia hii, lakini pia kwa ajili ya kukutanishwa na Yesu kwa ajili ya umilele. Lakini jambo la pili, tumewatia shime makanisa. Ikiwa idara zingine zina mbinu mbalimbali za uinjilisti, idara ya elimu pia inaweza ikawa na mbinu ya uinjilisti kwa kila kanisa kumsomesha mtoto mmoja tu. Tumepiga hesabu za kawaida kwa kanisa la Mbezi Luis lenye washiriki ambao ni takriban 700 hivi, wakiweza kusomesha mtoto mmoja tu katika shule ya Kongowe. Tukachukulia tu mfano wa milioni 2 kwa mwaka. Ukigawa kwa idadi ya washiriki, kila mshiriki atatoa shilingi 2,800 kwa mwaka kwa kumsomesha mtoto mmoja. Yule mtoto akikutana na Yesu kule shuleni, kanisa litakuwa linafanya uinjilisti huo kwa uzuri na uwepesi wa kiasi hicho.
Naitwa Mwalimu Neema Mwamfagasi, ni mkurugenzi wa Conference ya Nyanda za Juu Kusini upande wa elimu, uhuru wa kidini pamoja na mawasiliano. Sasa jambo la msingi ambalo linapaswa kuzingatia hasa kwa wale viongozi wa uhuru wa kidini, lakini wazee wa kanisa na wachungaji, ni kwamba unapokutana na mtu mwenye changamoto katika swala zima la ibada na shughuli zake vikiwa vimekinzana kidogo, basi unachopaswa kufanya ni kutoa ushauri na ukakomea hapo. Usiende hatua moja ya kuweza kufanya maamuzi kwa ajili yake. Lakini jambo la msingi, tunapaswa kumaliza mambo yetu sio kwa migogoro, lakini kidiplomasia. Ninamaanisha nini? Ni pale ambapo unalimaliza jambo linalohusiana na haki zako za kimsingi za kikatiba kuhusiana na uhuru wa kuabudu bila kumkwaza mwajiri wako, mwalimu wako aliyekuita kufanya mtihani, au mtumishi mwenzako ambaye anataka muende mahali siku ya Sabato na ukaacha ibada. Nitoe wito huu kwako leo, wewe unayefuatilia na kusikiliza jumbe hizi, ya kwamba unayo nafasi ya kusimama pamoja na Mungu. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza katika jambo lako lolote ambalo linagusa imani yako na linaweza likaleta ukinzani kati yako wewe na Mungu, Mungu atasimama pamoja na wewe. Ameahidi hatatuacha kamwe. Na hivyo basi, mkazo mkubwa katika uhuru wa kidini, simama na Mungu, uwe na uhuru wa dhamiri na fanya lile jambo lililo sawa.
Kwa upande wake, Mwalimu Abraham Yeuze, mkurugenzi wa idara ya elimu wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, ametoa wito kwa makatibu wa idara ya elimu na uhuru wa dini kuhakikisha wanahudhuria makambi ya elimu ili kupata maarifa zaidi yatakayosaidia katika uinjilisti kupitia sekta ya elimu.
Mwamko ni mkubwa. Mambo yaliyosisitiziwa ni pamoja na kuona uwezekano wa kuanzisha shule katika makanisa mahalia. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumewaokoa watoto wetu ambao wanapotea kwa kwenda kupata maadili ambayo hayaendani na yale ya kanisa letu la Waadventista wa Sabato.
Nao makatibu wa idara ya elimu na uhuru wa dini waliohudhuria kongamano hilo wameeleza namna walivyonufaika, wakisisitiza umuhimu wa kuwa na mahusiano mema na jamii na kujifunza jinsi viongozi wa elimu wanavyoweza kuwa msaada mkubwa katika jamii zao.
Kwa majina naitwa Ezra Bulongo, ni mshiriki katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mpakani. Ili uweze kuwa mwakilishi bora wa Kristo katika jamii na katika taasisi, maamuzi yanapaswa yawe na utulivu. Jambo ni moja tu, tunapaswa tutumie uhuru wa kidini kumwonyesha Kristo katika taasisi tunazofanya kazi, katika taasisi tunazosoma na katika jamii tunayochangamana nayo.
Kwa majina naitwa Carlos Raymond Kasitu, ni mshiriki wa kanisa la Mbezi Luis. Lakini kitu kingine nilichokuja kujifunza leo hii ni namna ya mahusiano katika jamii. Tunaishi Waadventista wengi tukionekana kwamba tunajitenga na jamii, mahusiano yanakuwa si mazuri. Kwa hiyo nimekuja kufunguliwa akili kwamba inatakiwa niishi na jamii kwa ajili ya kuendeleza Injili.
Kutoka kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Asante sana Mtambo Mngereza kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, hivi sasa tuelekee kule katika chuo cha sanaa cha Bagamoyo Tasuba, ambapo mziki wa Kiadventista umeendelea kutolewa katika chuo hicho, na ikiwa ni muhula wa 14, ambapo tangia kuanzishwa kwa mafunzo hayo ama kozi hiyo, takribani watu 350 wamekwisha kuhitimu mafunzo hayo. Tupate taarifa zaidi.
Ni piece ambayo ukiniambia I play yote na iplay yote mpaka inaisha, lakini sina karatasi mbele. Kwa sababu gani? Nimekuwa nikiplay tena na tena mpaka imekaa kichwani. Hiyo ndio recital.
Jana tuliona mwanzilishi wa huduma ya muziki ni nani? Ni Daudi. Kwa hiyo kuna wakati mwingine pia tunaona tukio jingine ambalo Daudi anaunda kwaya ni wakati wa mwisho kabisa wa utawala wake. Ninazungumza kutokea hapa katika viwanja vya Taasisi ya Sanaa na Utamaduni TASUBA hapa Bagamoyo, mahali ambako kanisa la Waadventista wa Sabato katika Union ya Kusini mwa Tanzania pamoja na Union ya Kaskazini, kwa pamoja kanisa lilikubali kuanzisha mpango huu wa mafunzo ya muziki baada ya kuona wachungaji wakiendelea kufundisha namna ya waumini kuimba nyimbo za ibada katika namna ambayo inamtukuza Mungu, katika namna inayopendeza, katika namna ya ubora zaidi. Lakini katika semina mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanywa juu ya muziki na namna ambavyo roho ya unabii inaeleza namna gani muziki wa ibada uwe katika nyumba za ibada, yalitokea maswali mengi sana ya kwamba sasa sisi ambao tayari ni walimu tunao endesha huduma ya muziki katika makanisa yetu, tufanyeje sasa? Tunapigaje? Na kiukweli ni kwamba ni maswali ambayo yalikuwa hayana majibu, maana wachungaji na watoa semina wengi pengine pia hawakuwa na taaluma ya muziki kama muziki, na hivyo basi kanisa likaona iko haja ya kuanzisha mafunzo haya. Na mwaka 2018 tunamshukuru Mungu kwamba taratibu zilipokamilika za kikanisa baada ya uongozi wa Taasisi ya Sanaa na Utamaduni hapa TASUBA Bagamoyo walipokubali kufanya shirika pamoja na kanisa ili kutoa mafunzo, maana hii ni taasisi ambayo inatoa mafunzo mbalimbali ya sanaa na utamaduni, kwa kuwa wao wana facilities, wana vyombo vya muziki, wana madarasa mazuri yanayoweza kutumika kufundisha muziki, wana kumbi ambazo zinatumika kufundishia muziki. Na hivyo baada ya kukubali basi kanisa likaona ni vyema. Na kwa bahati nzuri ni kwamba katika taasisi hii miongoni mwa watumishi katika taasisi hii kama wakufunzi ni waumini wetu, ni washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Miongoni mwao ni pamoja na Mwalimu Heri Kaare, na amekuwa msaada mkubwa sana wa kuliunganisha kanisa pamoja na taasisi na uongozi wa taasisi hii, hata mafunzo haya yakaweza kuanza chini ya usaidizi wake, na yeye akawa ndiye mratibu wa mafunzo haya kwa upande wa taasisi, akisaidiana na mkurugenzi wa muziki aliyekuwepo wakati huo, mchungaji Joseph Dizombe. Kwa hiyo tunawashukuru hawa watu wawili kwa juhudi zao na jitihada chini ya uongozi mkuu wa Union waliokuwepo wakati huo, mafunzo yakaanza. Hivi leo tunavyozungumza, mwaka huu 2025 ni awamu ya 14.
Ili tuweze kusoma na kuandika ule muziki, kuna alama mbalimbali zinazotuonesha namna gani ya kuusoma. Na kwetu kanisani, najua Waadventista Sabato tuna kile kitabu cha zamani huwa tunakiita ni kidogo, na tuna hiki kitabu kipya tunakiita kikubwa.
Kwanza ieleweke kwamba neno kubwa na kidogo ni kwa sababu kile kidogo kina nyimbo 200 na chache hivi na kile kikubwa kina nyimbo 400. Hakuna zaidi ya hapo kwamba kwa nini hiki ni kikubwa hiki ni kidogo. Hiyo ndio tofauti. Mziki unayo mifumo miwili ya kuandika. Unaweza ukaandika kwa kutumia mfumo wa kile kitabu kidogo au ukaandika kwa kutumia mfumo wa hiki kitabu kikubwa. Kwa hiyo hakuna kwamba ukiandika kwa kitabu hiki au kwa mfumo huu ndio zinakuwa nyimbo za Kiadventista au za Kisabato au za ibada. Mfumo wowote unaweza kutumika kuandika wimbo wowote. Sasa katika nadharia tunajifunza namna ya kusoma na kuandika hizo noti. Na sasa hizi noti wengine wao mnaita ni virungu, vyovyote wewe utakavyoziita, humo ndani yake zimo noti nzima, nusu noti, robo noti, vinane, nusu vinane. Na wakati mwingine sauti ya kwanza wanapokuwa wanaimba, sauti ya pili pia wanaimba. Je, wanaachana umbali gani? Tunasema wanaweza wakaachana umbali wa major, wa minor, wa diminish, wa augmented na kadhalika kadiri wanapokuwa wanaimba.
Niko mwaka wa pili kwa sasa, lakini kutokana na uzoefu ambao niliupata mwaka wa kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo niliyapata, na kwa uzoefu huo nimerudi tena kuendelea na mafunzo haya kwa mwaka huu wa pili. Na wakati huu tunapoelekea ukingoni kumaliza mwezi huu, tunamshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutupenda, ameendelea kutulinda na tukinga afya, tupo sawa. Lakini cha kumshukuru zaidi, kutokana na masomo niliyoyapata kwa mwaka huu wa pili, nimezidi kupata ujuzi zaidi, na hasa kwa ajili kama kutunga nyimbo, kuendelea kubadili vitu mbalimbali kuhusu kwenye uimbaji. Mambo mengi ambayo naendelea kujifunza yanazidi kunipa hamasa kuendelea kuwa katika chuo hiki na kuendelea kupata mafunzo haya ya muziki. Hivyo nanyi ndugu zangu, nawakaribisha. Mambo ni mengi ya kujifunza. Tusitegemee kwamba tukiwa majumbani tunaufahamu muziki, lakini mambo bado. Ila ukija kupata elimu utaendelea kufanya vyema zaidi, hasa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumpa sifa na utukufu.
Waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato Mbezi Luis wameaswa kuendelea kumweka Mungu kuwa wa kwanza katika kila nyanja ya maisha. Taarifa yake Mtambo Mngereza ina undani wa habari hiyo.
Katika juma hili la uwakili, Mchungaji Sigoma amesisitiza umuhimu wa kumfanya Mungu kwa wa kwanza katika maisha yetu. Uwakili wa kweli ni uaminifu kwa Mungu katika mali, muda na vipaji vyetu. Mkabidhi Bwana njia yako, naye atafanya. Zaburi sura 37 mstari wa 5. Je, wewe unamtegemea Mungu kikamilifu?
Nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nami katika mfululizo wa masomo ya wiki ya uwakili ambayo ilikuwa na mkazo mkubwa wa uamsho na matengenezo katika uwakili wetu. Na tumeona ya kwamba tuko katika pambano, shetani anajaribu kupambana nasi ili tusitimize majukumu yetu ya uwakili kama Mungu alivyokusudia, lakini tumejifunza ya kwamba nguvu yetu iko katika maombi. Mungu ametualika kuwa na maombi mengi ili kuweza kufikia katika hatua hii ya uamsho pamoja na matengenezo katika uwakili wetu. Mungu wetu ndiye ngao yetu na ndiye ngome yetu ambaye anaweza kutuwezesha kukabiliana na shida na changamoto zinazotukabili katika ulimwengu tunaoishi. Kwa hivyo tumejifunza kumtegemea Mungu na kumpatia Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tukishampatia Mungu nafasi ya kwanza, tutakuwa tumejenga maisha yetu katika msingi ulio imara. Pepo zitakuja na pepo zitavuma, mafuriko yatakuja, lakini bado tutasimama imara. Katika ulimwengu tunaoishi kuna changamoto nyingi sana ambazo kwa kweli zinakabili maisha yetu, lakini tukimtumaini Mungu tutapita salama katika changamoto hizi. Ipo haja ya kubadilisha maisha yetu ya kiuchumi, na hapa tumejifunza ya kwamba tukimfanya Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu, hapa kuna siri kubwa ya mafanikio kiuchumi. Biashara zetu zitakuwa, ofisi zetu zitakuwa vizuri, nyumba zetu zitakuwa vizuri, kila kitu tunachoshughulika nacho katika maisha yetu kitakuwa salama ikiwa tutamweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu.
Huyu hapa ni mchungaji wa mtaa Mbezi Luis, na hebu atueleze anachotarajia kwa waumini wake baada ya juma hili la uwakili.
Naitwa Mchungaji Mganga Mang'ana Mango. Tumekuwa na mahudhurio mazuri sana, washiriki walikuwa wakihudhuria wengi, na tunashukuru kwa jinsi ambavyo mafundisho na masomo yalikuwa yakitolewa. Mwitikio wa washiriki ulikuwa ni mkubwa. Tumeona pia washiriki wengine walikuwa na shuhuda jinsi ambavyo wameguswa. Mategemeo ambayo ninafikiria yanaweza yakawa ni makubwa ni kwamba tunaona idadi ya washiriki wanaotoa kwa mpango itaongezeka, idadi ya waaminifu itaongezeka. Kwa sasa hivi juma lilipokuwa linaendelea, 50% ya washiriki wa Mbezi Luis SDA wanatoa kwa mpango.
Waumini wameeleza kuwa maombi yanapaswa kuwa msingi wa kila tendo la uwakili.
Kwa jina ninaitwa Veronica Elinazi Mkenge. Tulijifunza habari za kina Hana, ambaye Hana kwa kweli alimlilia Mungu kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwake, ambapo alikuwa akihitaji mtoto, na hakika alienda madhabahuni kwa Bwana akimlilia kwa unyenyekevu. Hata watumishi wakazani kwamba huyu mtu amelewa, lakini hakika ni kwamba Mungu alimsikia Hana na alimpatia mtoto ambaye pia tulijifunza habari za Samueli.
Jina langu ni Joseph Flavian Wangwe. Hivyo imekuwa ni juma zuri, juma la mibaraka, na kwa kweli hii imekuwa ni chachu ya uamsho wa kanisa kuanzia mimi binafsi na washiriki wenzangu, kwamba jambo la matoleo ni jaribio la mtu mmoja mmoja na ni kipimo halisi cha uhai wa Ukristo. Ningependa mpenzi mfuatiliaji hii msaidie.
Juma la Uwakili limetufundisha kuwa uaminifu kwa Mungu kupitia maombi na matoleo ni msingi wa baraka za kiroho na kimwili. Kutokea kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.
Naam, taarifa hiyo inatupeleka kwa mapumziko mafupi, na tukirejea ni habari za muziki na maburudisho pamoja na habari za kimataifa. Jina langu naitwa Mbonea Daniel, tafadhali endelea kubaki nasi. Tumerejea mtazamaji, na kabla ya kusonga mbele zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ameweka jiwe la msingi la nyumba ya uchapaji. Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania limehimizwa kuhakikisha kila kanisa mahalia linakuwa na shule ili kusaidia kueneza Injili kwa jamii. Katika habari za kimataifa, zaidi ya watu 4,000 huko Papua New Guinea pamoja na visiwa vya Solomoni wamekusanyika kuadhimisha karne moja ya historia, huduma na utamaduni wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa Abahambi Voice watoa wimbo mpya. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi, na hivi sasa tutupie macho katika habari za kimataifa. Zaidi ya watu 4,000 huko Papua New Guinea pamoja na visiwa vya Solomoni wamekusanyika kuadhimisha karne moja ya historia, huduma na utamaduni wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Dr. Ruben ana taarifa zaidi.
Huko Papua New Guinea, lakini kijiografia ikiwa ndani ya visiwa vya Solomon, sehemu hii ina historia yenye mvuto wa imani, huduma na athari kwa jamii.
Bougainville, part of Papua New Guinea, but geographically within the Solomon Islands archipelago, holds a rich and vibrant past of faith, service, and community impact.
Sherehe za Jubilee ya miaka ipatayo 100 zilipata kuwaleta pamoja watu wa rika zote chini ya kauli mbiu kusherehekea miaka 100 ya hadithi ya Mungu katika Bougainville.
The centennial celebration welcomed people of all ages under the theme, Celebrating 100 Years of God's Story in Bougainville. The festivities took place across three historically significant sites: Lavele, Casterita, and Rumba, Arawa, where a mission office was historically significant sites.
Sherehe hizo zilifanyika katika maeneo matatu yenye umuhimu wa kihistoria, yaani La Ile, Keritha na Rombo Arua, ambapo ofisi ya mission ilianzishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1929.
Lavele, Casterita, and Rumba, Arawa, where a mission office was established in 1929.
Kila eneo lilishuhudia ibada maalum, ufunguzi wa nyara mbalimbali za kumbukumbu, pamoja na maonyesho ya mziki na tamaduni mbalimbali.
Each location hosted special dedications, the unveiling of monuments, music, and cultural performances.
Tukio kubwa likiwa ubatizo wa zaidi ya watu wapatao 200, ikiwa ni hatua muhimu ya kiroho katika jamii hiyo.
More than 200 individuals were baptized during the festivities.
Viongozi wa serikali na jamii walitoa jumbe za hamasa wakisisitiza maono ya siku zijazo kwa Bougainville, huku akihakikisha dhamira yao ya kuendeleza ukuaji wa ustawi wa eneo hilo unafikiwa.
Government officials and community leaders shared messages of inspiration and vision reaffirming their commitment to Bougainville's growth and well-being.
Tukio hili halikuwa tu kumbukumbu ya kihistoria, bali pia ahadi kuendeleza urithi wa umoja, uvumilivu na huduma kwa vizazi vijavyo.
This milestone is not just a reflection of the past, but a promise to carry forward a legacy of unity, resilience, and service.
Asante sana Doto Ruben kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hivi sasa hebu tuangalie habari za muziki na maburudisho, ambapo kwa wiki hii tunalo kundi la waimbaji wa Abahambi Voice ambao kwa juma hili wamekuja na wimbo wao mpya kabisa wenye ujumbe unaosema Shangilia Ukombozi. Hebu mtazamaji, tazama wimbo huu na ubarikiwe na ujumbe uliomo ndani ya wimbo huu.
Shangilia ukombozi wako, ewe mwanadamu mwaminifu wa Mungu, maana jemedari wako yunaweza nayo mamlaka mikononi mwake. Alisema akiinuliwa atatuvuta karibu tupate kutakaswa. Je, ni nani aliye tayari kuungana nasi tumshangilie Bwana?
Na hongereni sana waimbaji wa Abahambi Voice kwa ujumbe mzuri kabisa huo. Naamini mtazamaji umeweza kukubariki na kukusogeza karibu na Mungu. Unaweza kutembelea katika mitandao yao ya kijamii ili uweze kupata nyimbo nyingi zaidi ambazo wanazitoa na kuziweka hapo kwa ajili ya kuwabariki walio wengi. Mpaka hapo mimi nafikia tamati ya taarifa ya habari na Mbiu ya Kusini juma hili. Ni kuombe tu ya kwamba endelea kutazama vipindi vingine vinavyoendelea kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Kwa niaba ya wale wote waliofanikisha taarifa hii ya habari kukufikia, jina langu naitwa Mbonea Daniel. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.